Ni kama akhira, na maji uliotoka nao baharini kwa kidole chako ndio dunia peke yake. Falyanzur bima yarji, binadamu angalie ni nini ambacho anatoka nacho baharini kwenye kidole chake. Hiyo ndio dunia. Angalia, hii ndio dunia hii ambayo tunauana siku kwa siku, twadhulumiana. Walio na uwezo walioajiri watu wengine wanawadhulumu kwenye kazi zao. Nasallallahu salam. Qala alayhi salatu wassalam, matlul ghani dhulmun, yoyote mwenye uwezo kisha anakataa kumpa mtu labda ujira wake kwa wakati mwafaka, hii ni dhulm, hii ni dhulma. Qala alayhi salatu wassalam, a'ti al-ajira haqqahu qabla an yajifa araqa, mpe uliyomwajiri haki yake kabla jasho lake halijakauka. Wengine wanaweza kulipa watu tarehe 1, anakuchelewesha mpaka tarehe 20 makusudi tu ndio kila wakati uwajibike kwenye kazi kwa sababu hujalipwa. Hii ni dhulma. Mpe uliyomwajiri haki yake kabla jasho lake halijakauka. Kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Idhan, hii ndio dunia tunaoishi, hakikatu dunia. Dunia ni kama maji yaliyotoka kwenye bahari kwenye kidole, na akhira ni kama bahari nzima. Wal akhiratu khairun wa abqa, akhira ndio bora na yenye kubakia. Wala darul akhiratu khair lilladhina yattaqun afala taqilun. Idhan muislamu alaqil takfihi al-ishara, mwenye akili na busara ishara inamtosheleza kwamba bora ni wapi? Ni dunia hii ambayo tunaishi miaka 60 au 70, lakini hujaambiwa ulale msikitini usiende kazini. Nenda kazini, fanya kazi. Wala tansa nasibaka min ad-dunya. Ukiwa na uwezo irkab, panda gari nzuri, ibni, jenga nyumba nzuri, lakini jua kwamba akhira ni muhimu kuliko haya yote. Qala alayhi salatu wassalam, kul washrab min ghairi sarafin wala makhla, kula chakula kitamu, kunywa kinywaji kizuri, lakini usifanye ubadhirifu, israfu, na wala usifanye jeuri, kuonyesha kwamba dunia iko, lazima tuingie tutafute riziki, lakini akhira ndio bora zaidi. Usibobee ukapotea, watu wanaswali, wewe uko kazini. Ukisibobee uko kwenye matatu hapa, wale vijana wabeba beba na swala inaendelea, bado inaendelea. Huyo ndio unaambiwa mtu wa dunia. Wal akhiratu khair, akhira ndio bora zaidi. Njoo usujudie Allah, alafu rudi kazini mwako. Wala tuseme dunia ni haramu mutlaqan. Ndugu zangu katika imani, Ali bin Abi Talib anasema, qala Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, inna dunya qad irtahalat mudbiratan, kwamba hakika dunia ishaondoka, imetupa mgongo, inaenda, akhira inaelekea, kiyama iko karibu. Dalili nyingi zinaonyesha kiyama iko karibu, ziko wazi, zingine zilishatoka na zingine zaja. Falidhalika dunia ishangoa nanga, inaondoka, mudbiratan. Wa innal akhirata qad irtahalat muqbilatan, na akhira pia ishangoa nanga, inaondoka, inakuja, yani kiyama iko karibu. Muqbilatan, imetuelekea face to face. Walikulli minhuma banun, na kila moja katika akhira na dunia ina wafasi wake, ina wanawe, ina wanawependa. Fakunu min abna'il akhirah, kuweni katika wanawe au watoto wa akhira ama wafasi wa akhira. Wala takunu min abna'i dunya, musiwe katika wale wafasi wa dunia. Fa inna al-yawma amal wala hisab, kwamba leo ni matendo mema ndio yanaangaliwa, watu wafanye bidii kwa matendo mema, hakuna hesabu. Ukifanya madhambi ni yako na Mola wako, ukichelewa kuswali hutochapwa na mtu yeyote. Amalun wala hisab. Wa ghadan, na siku ya kesho akhira, amalun wala hisab, inaangalia matendo uliyofanya hapa duniani. Wa ghadan hisabun wala amal, kesho ni hesabu peke yake, yaumul qiyama, wala hakuna hesabu yoyote. Idhan kunu min abnai al-akhirah wala takunu min abnai dunya. Barakallahu li wa lakum.